Safi. Na Tunda amekuwa kimya kwa muda mrefu sana katika nyimbo za kidunia, takriban kama mwaka na nusu hivi.
Yeah.
Kuna nini hapa katikati?
Nafikiri ni mie mwenyewe tu, kwa sababu ngoma ninazo nyingi na kwenye tatizo kuzitoa ni target yangu mimi tu. Yaani kama nina kiuvivu fulani, kama nitatoa kesho, nitatoa kesho kutwa, lakini ngoma zipo na kuna interview yangu ya kwanza kufanya mwaka 2017 niliahidi nitatoa ngoma 5 na 2017. Kwa nafikiri
Yaani ngoma 5 for the time au ngoma 5 yani titi for tat.
yani mpaka mwaka unaisha huu lazima Tunda niwe na ngoma 5. Mwenyezi Mungu akinipa uhai. Yaani ngoma 1 2 3 4 5.
Okay.
Yeah.
Okay.
Ngoma video, ngoma video, ngoma video. Kwa hiyo tegemea ngoma 5. Huyu zimbaki siku chache, miezi huu wa 6 imebaki nusu, si ndio? Lakini hii ndani ya nusu hii ngoma 5 unazipata. Trust me.
Na utaratibu wake itakuwaje? Yaani zitakuwa zinaachiwa katika utaratibu gani?
Nadondosha tu. Sitaki zengwe. Nachomoa, chomoa. Sasa nisubiri nini?
Anyway, haya Tunda na
Kwa sababu watu wanalalamika bwana, ngoma hazitoki, ngoma hazitoki. Ngoma si zipo. Kwa hiyo nikitaka kuleta utaratibu kwamba ngoja hii ngoma iende ende ndo mtu ataona. Kwa hiyo nachukua ngoma, nafanya interview na release, natoa, nafanya release na release, ngoma video, ngoma video. Yaani mpaka nahakikisha ngoma nafunga mwaka na ngoma 5. Deni lao la ngoma 5 nimelimaliza.
Okay.
Yeah.
Safi. Na Tunda anafanya kazi vipi na management yake?
Yeah, hivyo mi management yangu tunapigiana tu simu. Sasa unajua huyu jamaa yaani anauliza kitu ambacho anakijua, au sio?
Nataka kujua Tunda anafanyaje vipi kazi zake? Ana management au anafanyaje kazi zake?
Tunda Man anafanya kazi zake chini ya usimamizi wa Musa Babas wa Babas wa Mama Jamila. Yeah, na Chief Kiumbe the big boss.
Okay. Hawa watu umekuwa nao kwa muda mrefu sana, hata tangu kipindi kile huko chini ya Tiptop.
Sana. Yeah. Yaani kitu kikubwa ni kwamba kupeleka ngoma ambayo mtu anaiblaze kwa 100% na mtu mwingine ambaye haiblaze kwa 100%. Kwa bora mtu ambaye anaiblaze udili naye kwa sababu ana baraka zake, sio bwana? Kwa hiyo nikimpelekea ngoma Musa Babas akisikiliza, mimi Babas hajanisign wala Chief hajanisign, kama ni washikaji zangu, ni brother zangu ambazo wana uwezo kusema kwamba Tunda Man una uwezo sasa hivi ukarekodi ngoma, touch anataka shilingi ngapi? Anataka 200,000, mimi nina uwezo kumkabidhi hiyo 200,000. Yaani kuna vitu fulani ambavyo wananisupport kama brothers. Kwa hiyo napenda hiyo situation inavyokuwa, that's why ndio niko hivyo.
Okay.
Yeah.
Na nafasi ya Tiptop na nafasi ya kina Musa Babas pamoja na Chief Kiumbe ikoje hapo?
Yeah, nafasi ya Tiptop, Tunda Man niko Tiptop. Nafikiri mtu anajua, lakini kazi zangu zinasimamiwa na Musa Babas wa Babas pamoja na Chief Kiumbe.
Na wale wameingia mkataba na Tunda Man, wameingia mkataba na Tiptop.
Wana blaze na mimi, yani wanapenda kumsaidia Tunda Man. Hawapendi kuona. Wakimwona mtu ana delay, hatoi ngoma, afanyaje, kisa nini? Kisa Tunda Man labda ana hela video, Tunda Man tu ana nini, afu wao wana uwezo na mshikaji wangu, mshikaji wao ndio wanatoa hela. Ndio maana mimi Tale hanizuii Chief asinisaidie au Musa Babas asinisaidie. Yeah, naweza kufanya chochote ambacho nahisi ni sahihi, sivunji matakwa ya mtu yoyote. Yeah.
Lakini Tiptop pale ni kama lebo, na kama lebo pia inakuwa na strategies zake kwa wasanii. Sasa ukiwa unafanya kazi na kina Chief ambao wana support sijui hela video, hela ya kusupport ngoma zako, inakuwaje hapo kwa upande wa lebo sasa ya Tiptop?
Yeah, ndio maana nakwambia hivi, nikifanya hivyo vitu Tiptop hainihukumu kwa lolote. Yeah, kwa sababu naruhusiwa kufanya chochote ambacho naruhusiwa kufanya kazi na mtu yoyote. Kikubwa ni taarifa tu, nimwambie bwana, kuna 1 2 3 4 na siwezi kukatazwa.
Sasa hapo unataka kujua sasa hapo Tiptop inasimama vipi kama wewe unaruhusiwa kufanya vitu vyote tu wewe mwenyewe?
Nafikiri sasa hapo mimi nishajitetea kwa upande wangu. Kamuuliza ambaye mwenye Tiptop yake.
Sasa wewe unapata faida gani kwa Tiptop? Yaani faida ambayo unaipata kama msanii wa Tiptop?
Tiptop kuna shows za Tiptop, kuna show ambazo watu wanataka Tiptop kama Tiptop. Tunapata.
Yeah, kuna mtu anakuja anataka Tiptop nzima. Hataki sijui Madee, hamtaki Tunda, hamtaki, anataka Tiptop yote. Kwa maana
Hapo sasa hapo nimekuelewa. Kwa maana hiyo usimamizi wa Tiptop Connection unabaki kwenye kundi la Tiptop Connection, lakini kwa issue ya Tunda Man
kwa issue ya Tunda Man peke yangu na deal nao mwenyewe ninavyojua. Yaani hapo kuna vitu viwili. Tukirudi na Tiptop Connection, Tale na mamlaka ya kusema 1 2 3 4 5 6 7 8. Lakini ukija kama Tunda Tunda, mimi na madaraka kumzidi Tale. Yaani naweza nikasema kama hiki ni sawa, naweza nikafanya, hiki si sawa naweza kufanya.
Kwa hiyo ni uamuzi wako sasa.
Ya, kwa matunda nina uamuzi wangu peke yangu. Ila it's all about Tiptop. Nafikiri nani Tale anahusika sana.
Na Tiptop imekuwa kimya kwa muda mrefu, karibuni kama miaka 3 sijui mingapi huko.
Rudi kule kwa Tale. Si ukisema usisema Tiptop ni mimi nitoe. Mimi ni mtu mdogo sana Tiptop, ambaye siwezi kufanya kuongea lolote.
Lakini kuna kazi ambazo umezifanya kama Tiptop Connection
Ya, zipo na anazo.
ziko kwa chini ya Tale.
Yeah, mimi nakwambia swala lote la Tiptop liko chini ya Tale. Yeah, kwa hiyo kitu chochote cha Tiptop Tale ndio anahusika. Lakini kitu chochote cha Tunda Man mimi nahusika mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Lakini Tale nisha kuzungumza naye bwana, akaniambia watu wasitarajie ngoma ya Tiptop.
Yani yeye ndo ana mamlaka na Tiptop. Kwa kwambia hivyo it means kwamba usitarajie. Lakini naweza kusema usitarajie Tunda Man, kwa sababu vitu vyangu nadili navyo mwenyewe. Kwa upande wangu nadili navyo mwenyewe. Yeah, kwa hiyo vitu ambavyo vinadili na Tiptop akikwambia usitarajie, usitarajie, na ukitarajia utaenda jela. Usitarajie wewe.
Uona muda gani hujawasiliana nao na hao watu?
Nao tayari nimempigia juzi tu, nilikuwa nataka kupunguza weight. Nikampigia, kuna track ambazo ametoka nazo Sweden I think. Nikampigia nikamwambia bana nataka track baba, track zile bana zilichanika nini, kwa hiyo mimi na Tale tumewasiliana juzi tu, lakini kuonana ndo na muda mrefu kidogo, lakini simu hizi nimempigia juzi kati tu hapa.